Chache. Kauli ya mwenezi wa CCM anajiita Makala, lakini kuna kauli ya mzee Wasira, lakini kuna kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwaambieni kitu kimoja Watanzania wenzangu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio serikali iliyoshika dola toka nchi hii imeumbwa. Hilo mnatakiwa mlitambue. Maana yake matatizo yote ya nchi hii mchawi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini namba mbili, nataka Watanzania wajue kwamba kwenye nchi hii kila unachokifanya unakatwa kodi. Kila unachokifanya unakatwa kodi. Sheria yetu ya kodi inasema kwa siku unalipa kodi 12. Mtu anaweza sielewe. Mliotoka Makete mmepanda basi umelipa kodi, umefika hapo umekunywa maji umelipa kodi, umeenda mgahawani umekula wali umelipa kodi, umetoka pale umechukua bodaboda kuja ukumbini umelipa kodi. Bado siku haijaisha, hizo kodi 12 zinafika. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimjibu vibaya mama mmoja, akamwambia nenda kamtafute mme wako achukue mkasi akufanyie operation. Lakini alipoitwa na waandishi wa habari kuhojiwa, akajibu kwamba watu wanaenda kulewa pombe wanasahau kuhifadhi hela za matibabu kwa ajili ya kuwatibia wake zao. Nikwambieni kitu, pombe unapokunywa bia moja shilingi 2000, serikali inakata shilingi 800. Yule mme wa yule mwanamke kwenda kunywa pombe alienda kukatwa kodi ambayo inatakiwa ikamtibu mke wake. Katika biashara za Tanzania, vinywaji vinaingiza mapato makubwa sana kwenye nchi hii. Nataka nimtaarifu, anawarubuni wa Tanzania wasiojua mfumo wa kikodi kuonyesha kwamba wewe ukinywa maji au soda au bia hulipi kodi. Nchi hii kila unachogusa kupeleka kwenye mdomo wako unalipa kodi. Hadi mimba iliyoko tumboni inalipa kodi, kwa sababu mwanamke ukiwa mjamzito unaenda kununua Pampers. Unaponunua Pampers unakatwa kodi ya 18%. Kwa hiyo hadi mimba kwenye nchi hii ipo inaendelea kulipa kodi. Tuache kuongea vitu vidogo kwa Watanzania, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inaamini Watanzania hawajui. Sasa niwaambieni kazi tulionayo wanachadema. Kazi tulionayo ni moja, hasa baraza la wanawake, kwenda kuwafundisha Watanzania namna gani serikali yao inawanyonya na namna gani inatakiwa iwajibike kwao. Lakini jambo jingine, umaskini na ujinga ndio mtaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Juzi wamefanya mkutano hapa Njombe, nimemkuta mkuu wa noti mkuu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa Ja People anasema mama ameleta mabii na mabii na mabii. Si mlimsikia? Kwa taarifa yenu, wale watu waliokuwa wanashangilia wale msiwachukie, hawana taarifa. Chadema na baraza la wanawake, twende tukawape taarifa. Barabara ya Ludewa ninapozungumza hivi haipitiki mpaka sasa. Mkandarasi ameacha magreda site, ameondoka. Gari yake imekamatwa hotelini alikokuwa anaishi wakati anatengeneza barabara ya Ludewa. Gari ya mkandarasi wa njia ya Ludewa imekamatwa, iko hotelini mpaka sasa, na wakitaka nikawaonyeshe nitawaonyesha. Kwa sababu hana fedha za kulipa hotelini, serikali haijamlipa zaidi ya bilioni 100 na site kula ameondoka, jambo haliendelei. Lakini kilichonisikitisha, mbunge wa jimbo hili amehoji hilo swali bungeni, waziri ameidanganya Tanzania. Akajibu kwamba eti watu wako site na barabara inaendelea kutengenezwa. Nitafanya ziara wiki ijayo na waandishi wa habari mkaone kama kuna magreda yanaendelea kule. Kwa nini CCM wanadanganya? Kwa nini wanadanganya? Watanzania hawana taarifa. Kwa hiyo wanajua hata tukiongea uongo hawa hawajui. Mimi nilijua lile tukio la kumpongeza Samia watakuja na hoja, ni lini barabara ya Lupembe itajengwa? Wameleta mawaziri Lupembe, kila wakija wanaahidi, kila wakija wanaahidi. Halafu akija mbunge wa Lupembe wanaimba CCM mbele kwa mbele, iena iena. Twendeni Lupembe BAWACHA, tukaambia mnapigwa danadana, mnapigwa propaganda, mnatapeliwa. Ukimuuliza mbunge wa Lupembe anakwambia Siri moja. Mkoa wa Njombe unaongoza kwa migogoro ya ardhi. Unaongoza kwa migogoro ya ardhi mkoa wa Njombe. Leo hii Japipa anasema Njombe mambo ni shwari. Mkoa mzima wa Njombe, niwape siri. Mkoa mzima wa Njombe, mahakama ya ardhi, mwenyekiti yuko huyu, yani hakimu wa mahakama ya ardhi yuko huyu, mkoa mzima. Aende Ludewa, aende Makete, aende Wanging'ombe, aende Lupembe, yuko huyu. Watu wanaimba iyena iyena CCM mbele kwa mbele. Lakini kumekuwa na ishu nyingine ambayo CCM wanadanganya watu. Ni ishu ya ruzuku. Ruzuku ni sheria ya vyama vya siasa ambayo imetamka kwamba chama chochote ambacho kimeshinda zaidi ya 5% kitapewa ruzuku, ambayo ruzuku ni kodi zetu. Sasa sheria hiyo inasema walioshinda zaidi ya 5%, yaani waliopata kura, chama kilichopata kura zaidi ya 5% kitapata ruzuku. Lengo ni nini? Kwa ajili ya kukiwezesha chama kile kwenda kuwazungumzia nani? Wananchi. Leo hii CCM waliiba kura zetu 2020, wanapokea ruzuku zaidi ya bilioni 1. Waambieni wao wanapokea ruzuku zaidi ya bilioni 1, lakini majukwaani wanataja ruzuku wanayopokea Chadema ambayo ni milioni 87 tu kwa mwezi. Waliiba uchaguzi wetu, wanapokea ruzuku zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuja kuwazungumzia Tanzania na kuwatetea. Mimi leo hii nasema mbele ya umma huu, Makonda licha ya udhaifu wake wote alionao na maigizo yake yote aliyokuwa nayo, at least Makonda ndo alikuwa mwenezi wa CCM aliyejaribu kutetea wananchi, hata kama alikuwa anaigiza. Leo hii huyu Makalla anafika sehemu hataki watu wanyoshe vidole. Kama kweli Tanzania haina matatizo, acheni watu wanyoshe vidole kwenye mikutano yenu. Acheni, acheni. Kwa nini mnafika iyena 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 mnaondoka? Kwa nini walimtoa Makonda? Kwa nini walimtoa Makonda? Niambieni wanachadema, Makonda alikuwa akifika kwenye mkutano anaruhusu vidole wananchi wazungumze. Sisi mwakaona huyu mbona anafichua siri huyu? Mmeelewa? Kwani Makonda alikaa? Kwani Makonda alikaa madarakani? Kwa nini Makalla haruhusu vidole? Nchi hii ina matatizo hadi kwenye ukucha, watu wanakufa nayo. Na niwape siri nyingine, serikali yoyote iliyopo madarakani ambayo haijiamini inaminya uchumi ili wananchi waendelee kuwa maskini, waendelee kuwa watumwa wao. Tajiri hatawaliki. Mmeelewa ndugu zangu? Ukifanya mtu awe tajiri, kumtawala inabidi ujipange. Mkakati wa CCM wa kuhakikisha nyinyi mnaendelea kuwa maskini, tunatakiwa kuukataa kwa gharama yoyote. Safari hii Njombe tutakuwa kwanza kuingia barabarani, tena tutaongoza wanawake. Wanawake ndio tutakuwa kwanza. Kalaka Buketu pale ni kadogo sana, hawana uwezo wa kutuweka wote tukiamua kuingia barabarani. Polisi Tanzania hii ni wachache, haijawahi tokea. Wakienda Ramadhani wa Mgoleti wanakinukisha, wakienda Mgoleti kuna watu wako Mji Mwema, kuna watu wako Makambako. Gari zenyewe wanazo Mbapenye. Hapa liko moja nalo limechoka balaa. Watauweza. Niwatie moyo wanawake wa Chadema. Tunatakiwa tukaianzishe hiyo movement. Tuache hizi kauli za wajinga wajinga wanaongea vitu vya vidogo. Mwenezi wa chama tawala unatakiwa ufike Njombe useme barabara ya Lupembe itatengenezwa lini, barabara ya Ludewa itaisha lini, na michangamoto mingine yote hapa Njombe itaisha lini. Mama amefanya, mama amefanya, kila kukicha mama amefanya. Niwaulize swali dogo. Samia kabla hajawa rais alikuwa anagawa fedha? Niambieni kitu. Kuna kitu watu wanachanganya. Nafasi ambazo zitabadilishwa siku upinzani wakichukua nchi ni nafasi za kiuteuzi tu. Hawa waajiriwa wote wanabaki wale wale, lakini yenyewe haijui ni ajiriwa hii, hawajui, wanahisi wameajiriwa na CCM. Wale ni waajiriwa kudumu kwa katiba yao ya ajira, wana sheria yao inayowalinda. Leo hii CCM wakitoka madarakani wakiingia Chadema, wao watabaki ni waajiriwa, polisi ni wale wale, ila watatakiwa Tafakari. Hapo watu wamama ndio wanaongoza, sio wanapigwa